Kwa miaka nenda rudi, taasisi za elimu ya juu hapa nchini Tanzania, hasa vyuo vikuu na vyuo vya kati, vimekuwa katika tuhuma ya vitendo vya kikatili, hasa rushwa ya ngono kati ya waadhiri na wanafunzi na matendo mengine ya ukatili ambao wanafunzi huyapitia. Hata hivyo, baadhi ya wanaharakati wa kupinga vitendo vya kikatili nchini wamekuwa wakipaza sauti zao wakitaka kutungwa sheria zitakazowalinda wanafunzi dhidi ya ukatili huo. Kutokana na changamoto hizo, Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino SAUT Mwanza mwaka 2021 kiliamua kuanzisha dawati la jinsia maalum kwa ajili ya kushughulikia changamoto zote za kijinsia wanazokutana nazo wanafunzi chuoni hapo. Afisa sheria kutoka dawati la jinsia chuoni hapo, Winifrida Sumia, amesema jinsia ya kike imekuwa ikikumbana zaidi na changamoto za ukatili wa kijinsia ukilinganisha na wanaume chuoni hapo.
Watu wengi ambao wanakuja ni jinsia ya kike kama mnavyoelewa au kama tunavyoelewa katika tamaduni nyingi za Kitanzania, za Kiafrika. Ukatili wa kijinsia unatokea kwa jinsia zote mbili, jinsia ya kiume na jinsia ya kike. Lakini wanaume wamekuwa wazito sana sana kufika katika dawati la jinsia, labda ni kutokana na mila na desturi tulizonazo, kwamba mwanaume anaona labda aibu au haya kufikia katika haya madawati. Ndio maana tukiangalia katika dawati la jinsia wanatuletea changamoto nyingi, lakini changamoto nyingi sana ambazo zinatokea ni changamoto za kupigwa au kunyanyaswa, kutengwa, kuzomewa katika shughuli zote ambazo unakuta wanazifanya. Kama tunavyoelewa, mwanaume yoyote anaweza mwanamke yoyote anaweza akapita akakutana na kundi kubwa la wanaume, lakini wale wanaume ikaonekana kwamba wanampigia miluzi fulani hivi ageuke afanyeje kutokana baada ya maumbile yake. Kiuhalisia wanakuwa wamemdhalilisha yule mwanamke. Na pia kama dawati tumekuwa na kipaumbele kikubwa sana kuwasaidia hawa watu, kwa sababu mtu anapokuwa amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kwanza kisaikolojia anakuwa hayuko vizuri. Ili arudi katika hali yake ya kawaida kama mwanafunzi na kama mwanachuo, ili aendelee na masomo yake kama kawaida, ni lazima kama dawati la jinsia tumpatie ushauri, tumpatie elimu ili kusudi arudi katika hali yake ya kawaida ya kuendelea na masomo yake, lakini aone ile hali ni ya kawaida kumtokea.
Hata hivyo, amesema mbali na kuwepo kwa jitihada mbalimbali katika kukabiliana na changamoto hizo, dawati hilo limefanikiwa kuwasaidia wanawake asilimia 85 na wanaume asilimia 31.
Takwimu zinaonyeshwa kwamba tangia hili dawati limeanzishwa tumesaidia wanawake asilimia 85, naweza nikasema hivyo, na kwa upande wa wanaume wapo asilimia 31. Kwa hiyo naweza nikasema kwa kiwango hichi naweza nikakichukulia kama kidogo, lakini ni kikubwa sana, kwa sababu tunachokiamini kwamba nikipata hata mtu mmoja nikamwelimisha, nikampa elimu kuhusiana na ukatili wa kijinsia, huyu mtu ataenda kunizalia matunda huko mtaani. Kwa hiyo hatupendi kupoteza asilimia hata moja. Kwa hiyo kwa kuwa Mheshimiwa Rais ameonyesha vipaumbele mbalimbali hasa kwa wanawake, naweza nikasema wanawake tutumie hizo fursa, lakini pia hata wanaume watumie hizo fursa kwa kuweza sasa kuwa wawazi, wajitokeze katika jamii, wajitokeze kueleza changamoto ambazo zinawakumba ili tuweze kutokomeza ukatili wa kijinsia, lakini pia rushwa ya ngono. Naweza nikasema watu waelewe kwamba katika ufanyaji wa ukatili wa kijinsia kuna madhara, kuna athari ambayo yule anayefanya na yule anayetendewa wanaweza wakawa psychologically affected. Kwa hiyo ni wito wangu kwamba kwa kila Mtanzania, kwa kila mwanajamii wa Kitanzania aweze kujitokeza pale ambapo ukatili wa kijinsia unatokea, aweze kutoa taarifa. Kama yeye ndo hajafanya hicho kitendo, anaweza akatoa taarifa. Lakini pia kwa wewe ambaye unafanyiwa hichi kitu, usikae kimya, maana mwisho wa siku ukikaa kimya utazidi kuumia, utaumia, mwisho wa siku utaleta madhara mengine. Kwa hiyo mimi nawaomba na ni wito wangu pia kwamba watu wasikae na maumivu.
Nao baadhi ya wanafunzi chuoni hapo wameshukuru kuwepo kwa dawati hilo kutokana na mchango ambao umekuwa nao katika kupunguza matukio ya ukatili wa kijinsia.
Mimi pamoja na wengine limetusaidia kwa upana kidogo, naweza nikasema, kwa sababu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika hapo mwanzoni, kipindi dawati halijaanzishwa na hivi sasa ambapo dawati lipo, Ni tofauti kwa sababu sasa hivi imekuwa sana sana wanaokumbwa na mambo sana sana ya kijinsia ni dada zetu, kwa maana kwamba wasichana ambao sisi tunasoma nao. Kwa hiyo anapopata kesi ama anapata shida pengine yoyote ile, ana sehemu ya kwenda kuelezea shida zake na akapata msaada kwa wakati. Kwa hiyo hii limeweza kuleta heshima na pia limeweza kuleta kila mtu sasa anajua kwamba mimi nikikumbana na tatizo lolote la kijinsia, wapi ninakwenda kusema na wapi tatizo langu linakwenda kushughulikiwa.
Lakini dawati letu hili linatusaidia katika kusolve hayo matatizo. Akikumbana na changamoto yoyote ile ya kunyanyaswa kijinsia kama binti au mtoto wa kiume, unaenda na shida zako zinatatuliwa. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale wote ambao waliweza kushiriki katika kuanzisha hilo dawati la jinsia hapa chuoni, kwani linatusaidia katika kusolve changamoto ambazo tunaweza kukumbana nazo kama watoto wa kike, kama wanafunzi.